Bwana, wiki ya pili, wiki ya maamuzi kabisa ya Mashujaa Dance 2024 na cha msingi hapa kujua tu maandalizi kabla ya kupanda stejini, lazima tuongee na makundi kwa namna gani ambavyo wamejiandaa wao kuhakikisha kwamba pale wanavuna alama, lakini pia wanaendelea na haya mashindano. Langu jina Casto Boy, niko na mzee, vipi mambo ni aje?
Fresh kabisa kama kawa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael Modest as D Modest.
Eh?
Kwa majina naitwa Michael Modest, jina la usanii ni D Modest.
Okay, unawakilisha kundi gani wewe?
Nawakilisha Alpha Kids.
Alpha Kids. Na kusahau kidogo mzee, lakini nakupata.
Yeah.
Kabla hujapanda stejini pale sasa, hebu tuambie wale ambao wanatazama kupitia Mashujaa TV Official, umejiandaaje sasa leo kundi moja linaondoka, umejiandaaje wewe sasa?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa raundi ambayo imepita. Tulikuwa tumeperform vizuri na majaji waliona nini tumekiperform, na ningependa kuahidi mashabiki zetu kwenye hii raundi ambayo inaenda tutajitahidi kadri iwezavyo tuweze kupasi, kwa sababu tumejiandaa vizuri, na tunaomba pia Mungu atusaidie kwenye hii raundi, kwa sababu lazima kwenye mashindano kama haya inabidi umheshimu mpinzani mwenzako, kwa sababu hujui amejiandaje. Kwa hiyo ambacho tumekiandaa tuna imani majaji wetu watafurahi nacho na tutafanya vizuri kuvuka kwenye hii stage.
Wewe mpinzani wako ni nani sasa?
Mpinzani wangu kuna nani anaitwa Ikulu. Yes, afu anayetufuatia yule watatu kidogo jina lilikuwa linanitoka toka. Yeah.
Ila Ikulu ndio mpinzani wenu mkubwa sana.
Ikulu ndo target yetu, main target yule.
Hao wengine hao nyanya tu yani.
Wengine nyanya tu.
Nyanya tu.
Yeah, nyanya tu.
Nakubali mwanangu. Kila la heri bwana.
Pamoja sana.
Pamoja sana. Brother, wewe unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa meneja Kilonzo au ukipenda naitwa Mkaburu. Ya, ni meneja wa PJ. Ya.
Meneja wa?
PJ.
Okay, PJ.
Ya, PJ Gang.
Dakika chache tunakwenda kupanda pale stejini. Nyinyi PJ sasa mmejiandaje?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumejiandaa vizuri kwa mapambano haya, na kama tulivyokuwa ada mapambano yalivyopita ile michezo ya kwanza, na sisi tulitoka kama nafasi ya 4 hivi. Kwa hiyo raundi hii hapa tumejiandaa vizuri ili tuchukue nafasi hata ya kwanza, tukikosa hata ya pili najua tuna wapinzani kama Makorokocho, kuna King Dance, kuna hawa hapa wanaitwa nani? Hawa wapinzani wenzetu nani hawa wanaitwa nani hawa? Hao nao tumejiandaa nao pia tu tushindane nao kwa ajili ya mapambano haya hapa. Haya.
Okay, nakubali. Yule mwana pale amesema kuna makundi ambao wao kama ndio wapinzani wao wakubwa sana. Sasa nyinyi PJ, kundi gani ambalo imekuwa wapinzani wenu mkubwa sana mpaka kufika siku ya leo?
Kwa kweli sisi hatuna mpinzani mkubwa, sisi tumekuja kushindana. Kwa hiyo yoyote yule sisi tukikaa naye mbele tunafanya naye kazi.
Nakubali. Unyama mwingi. Haina maandalizi mema mwanangu.
Ya, unyama mzee. Baridi haina.
Pamoja sana. Tupo na bwana mdogo kutokea Kings Dancer kutokea pale Kilwa Kivinje. Leo tunasemaje leo?
Kwa majina hapo naitwa Zig Dancer kutokea Kings Dancer from Kilwa Kivinje.
Okay, tumejiandaaje leo? Kundi moja linaondoka leo sasa. Kabla hujapanda pale stejini, unasemaje? Baadaye ukishashuka stejini, ukiondoka wewe utakwambia clip yako ipo, ulituambia hivi kabla ya kupanda stejini.
Kikubwa kiukweli bwana, naweza kusema tumejiandaa vizuri na tuna hakika siku ya leo hatutoweza kushuka. Na katika nafasi tuliokuwepo ya tatu leo tunapanda zaidi ya watatu.
Okay. Unaambia nini mashabiki wenu sasa?
Mashabiki wangu kikubwa wawe na imani kama siku zote tu.
Kuna yule ametoka PJ amesema moja kati ya makundi ambao yana ushindani nao au wanashindana nao ni nyinyi King Dancer. Wewe unasemaje? Kuna kundi ambalo mnashindana nalo hapa? Yaani linaleta upinzani kweli kweli.
Kiukweli kundi la kuleta upinzani mpaka sasa sijaliona.
Hamjaliona.
Sijaliona.
Hebu na mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Hamza Hussein,
Unawakilisha kundi gani?
Tox Dancer.
Toxi Dancer. Leo ni wiki ya pili, si ndio? Kabla hujapanda pale stejini, tuambieni maandalizi yenu yako vipi?
Simba ndazi yetu wako poa na tumejiandaa kikamilifu, na tunaomba washabiki waje kwa wingi, waje kuangalia jinsi tunavyofanya, na sisi tuwaahidi tu kwamba kwa sisi binafsi yetu sisi tunakuja finali tu, hao wengine wamekuja kujisherehesha tu.
Wengine mmoja kusherehesha tu.
Wamekuja kujisherehesha, unajua kuna makundi yale kuja kusherehesha, si unajua kuna hata kwenye shughuli wanaanza wadogo dogo, afu mwisho wa picha ile anakuja mwenye shughuli yake anakuja kumaliza nini na shughuli inafungwa.
Kwa hiyo katika makundi yote hakuna mpinzani wenu hata mmoja.
Hakuna mpinzani, wote mmoja kujisherehesha tu kama nilivyokuambia.
Hebu waambie neno lolote mashabiki wa Toxi Dancer.
Washabiki wa Tox Dancer, mimi nawaambia wajiandae kwanza kwa kupika supu ya mbuzi Na hii hela watasema wao wanachotaka kukifanya kinachotugombania.
Supu hakika hela utajua watafanya nini.
Supu hakika.
Bwana, yani makundi ambayo wapo kwenye michuano ama Mashujaa Dansa 2024, vile ambavyo wao wamesema kwa maandalizi wanayofanya kabla dakika chache kwenda kupanda pale stejini, ndiko hiki ambacho wamezungumza. Sisi hatuna namna ya kufanya, cha msingi tusubiri pale stejini kitu gani ambacho watakionyesha na nani ambaye ataondoka, nani ambaye atakwenda kuchukua hizi fedha. Langu jina Casto Boy, mtoto wa Mama Tolo, hapa ni Mashujaa.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa.